Habari, leo nataka nionyeshe jinsi ya kupaka dawa ya Sofn'free. Hapa tunapaka base ambayo tumetumia mafuta ya Izo Waves, tumepaka kwenye mzunguko wa nywele, kwenye masikio ili dawa isiunguze maeneo hayo. Kwa hiyo hapo tunachukua dawa ya Sofn'free, tunapakua, tunaweka kwenye kibakuli, tunaanza kupaka nyuma kwenda mbele. Napaka kwenye nywele zilizoota tu. Paka kwenye nywele na sio kwenye ngozi. Fanya hivyo kwenye kila fungu la nywele. Ukishamaliza iache ikae process ndani ya zile dakika kadhaa ikitegemea na aina ya nywele yako. Baada hapo unasuuza na maji ile dawa and then unatumia neutralizing shampoo, shampoo ya Sofn'free ambayo ni neutralizing. Siku ya kuweka dawa lazima utumie neutralizing shampoo, maana yake ndio shampoo inayotoa ile dawa na kuifanya nywele yako irudi katika ile pH balance inayotakiwa. Tumia neutralizing shampoo, osha hizo nywele kama mara tatu ili kutoa ile dawa vizuri. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa kucondition. Ukipaka dawa tunashauriwa kucondition nywele ili nywele ziwe katika hali nzuri, maana yake tunairepair na kuifanya iwe na nguvu. Hapo tunatumia mask ambayo ni hiyo ya Claire. Unamweka kwenye stima kwa dakika 15 hadi 20 ikitegemea na nywele zake. Baada ya hapo ukishamaliza unasuuza, unakuja unapaka hiyo hapo Restoring ya Claire ambayo ni keratin milk ambayo itaimarisha nywele, itakuwa kama vile leave-in conditioner. And then unachukua hiyo Sofn'free hair lotion unapaka kwa ajili ya kuweka moisture, una blow dry, then unakuja kupaka hair care oil ya Claire unapaka kwenye ngozi na nywele. Ukishamaliza unakuja kuzing'arisha na hiyo Claire hair scalp tonic.